Kweli.
Mpe. Kumbe Mungu afanye nini?
Ageuke.
Hawezi kuwa leo mtu kesho mtu kesho Mungu, iwezekani. Alafu wewe umesema hivi 17:3 Yohana. Nauliza Yesu kama ni Mungu. Yesu hawezi kuwa Mungu. Yeye alikuwa anaabudu. Na wewe mzee wangu Kariuki, Mariamu akiwa na mimba ya Yesu, Mungu wa Mariamu alikuwa nani? Twende.
17:3 inasema,
Ndio. Ndio, kwa sababu Mariamu hakuwa amekuzalia Mungu. Mungu wa Mariamu alikuwa nani kabla ya kuzalia Mungu? Twende.
na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo
Wakujue Mungu na uliye
uliyemtuma.
mpe. Kumbe Yesu anasema yeye ametumwa na nani?
Na Mungu
Yeye sio nani?
ni Mungu pia,
Na kuuliza, unapinga Yesu, unamkubali?
namkubali.
Yesu anasema yeye sio nani? Yesu, soma, msongezee.
Yesu sio Baba.
Ah, soma, soma, hiyo ni yako, soma andiko. Wewe huwezi pinga Biblia, soma andiko. Soma upinge Yesu leo.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee.
Vizuri. Mungu hau Kariuki, Mungu wa pekee, waigua wa pekee ena brother. Kariuki aikaraga eika gũkũ, ena mũtumia. Eika, ena mũtumia. Maiki yako jibu na maiki, ena mũtumia.
Hapana, hapana,
Eciana. Oh, kumbe Mungu ni wa?
pekee.
Kwa hivyo hana nani? Twende maliza, mimi najua ushanielewa. Teremka.
Lakini kabla uendelee,
Lakini ni yako, teremka na andiko. Ndio.
wanasema Mungu Baba, Mtoto na Roho Mtakatifu, iko jina equals
Ndio. Ehe. Andiko. Andiko, andiko.
equals equals
Subiri kidogo. Nimekupea andiko. Yesu anasema ametumwa na nani? Eh?
na Mungu,
Kumbe yeye sio nani?
lakini maana ya
Lakini ngoja utaleta na kuuliza, Yesu anasema ametumwa na nani?
kwa mahesabu
Wewe tulia kidogo. Upingi Biblia leo, soma andiko wewe mwenyewe. Huwezi kupinga Biblia wewe hadharani. Soma.
na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo
Ndio. Si vizuri? Ulie.
uliyemtuma.
Kumbe Yesu ni mtume wa nani? Kariuki.
Aha.
Korwo ndũroya ũndũ rĩ, tia kũrega, nĩ kũmenya ũtaramenyaga. Sasa umejua, unafaa unaanzia kujua hapo.
Na ndio tunasema hapo iko namna hiyo,
Ehe. Ehe, hapo iko namna hiyo inasema Yesu sio nani?
lakini
Lakini ngoja, inasema Yesu sio nani?
jina wewe kwa masomo
Inasema Yesu sio nani? Nasema hivi, andiko inasema Yesu sio nani?
hapa kwa
Ayubu 33:8, 38:3 Ayubu. Yaani wewe lazima utanijibu hilo swali Kariuki.
Ayubu
Biblia inasema nini? Ayubu 38:3.
38:3.
Harakisha mwanangu.
38:3 Inasema 38:3 inasema, basi jifunge viuno kama mwanaume,
Ndio. Hey. Vizuri. Ndio. Kama Kariuki, Biblia inasema ujifunge viuno kama mwanaume.
maana nitakuuliza neno nawe niambie.
Ndio. Nawe mpe. Kumbe mwanaume akiulizwa anafaa afanye nini?
nasema
Ehe, Biblia inasema Yesu ametumwa na nani?
na Mungu
Yeye sio nani?
sio Mungu, lakini swali yangu iko hapa.
Vizuri sana. Wapi?
Jina equals 1 1 plus 1.
Is two, not one.
No, listen. 1 plus 1 equals.
Ni ngapi? Ngapi?
Sasa tunaambiwa Baba plus Mwana plus Roho Mtakatifu equals 1.
Ngapi? Ndio. Msongezee Biblia.
Kumaanisha hiyo kitu yote ni moja.
Msongezee Biblia, tutolee hiyo andiko. Tutolee andiko na hilo ukipata unanibatiza.
Nimezoea, sijazoea Kiswahili sana.
Toa na kizungu tu tutasoma.
Iko aina,
Niko nayo ya English mimi hapo. Wewe unasema nini? Sema andiko.
tuelezee vizuri. Mungu wa Trinity ni Mungu mgani?
Hakuna Mungu watatu. Tunauliza Yesu, sawa? Yesu, Mungu ni mmoja au ni watatu? 12:28 Marko. Yesu ndiye anajibu.
Marko 12:28, kitabu cha Marko
Marko. Ndio. Ndio. Tunauliza Yesu cash.
inasema, na mmoja wapo waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akawauliza katika amri zote.
Ehe. Akatambua. Ndio. Safi. Ndio. Wewe Yesu anaulizwa. Yesu wewe Kwa amri zote. Ehe.
Katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Ipi? Yesu anaulizwa, wewe kijana. Yesu anaulizwa ni ipi amri iliyo ya kwanza?
Yesu akamjibu,
Yesu anakuambia hapa Kariuki.
ya kwanza ndiyo hii, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu,
Ndio. Sikia Kariuki. Yaani Mungu wa Yesu na Kariuki.
Bwana Mungu wetu ni mmoja tu, ni mmoja tu.
Mpe. Kumbe Yesu anajua Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Sio wangapi? Sio wangapi? Na hiyo kauli si tumekatazwa kusema Mungu ni watatu katika kafaru ladhina kalu thalatha 471 Alikarimu. Wamekufuru wale walisema Yesu Mungu ni watatu ndani ya mmoja. Pasta mwanangu 471. Ndio.
Ina 171.
Umefika?
Nipo hapo.
Piga hiyo alafu tutaenda kwa Maida. Twende.
Inasema, enyi watu 171.
Ehe. Ndio. Hebu mpe. Ndio.
Inasema, enyi watu wa kitabu,
Ehe. Hebu mpe huyo. Wewe ni mtu.
Mimi ni mtu.
Hebu sikiliza habari hizo zinaambiwa watu. Twende.
enyi watu wa kitabu, msipindukie mpaka katika dini yenu,
Ndio. Wale wanaambiwa hapo ni wewe Kariuki, unaambiwa usipindukie dini yako mipaka. Ehe.
wala msinene juu ya Mwenyezi Mungu
Kariuki, usiongee mambo ya Mwenyezi Mungu isipokuwa uongee ukweli.
ila aliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam
Yesu mtoto wa Mariamu sio Mungu, ni mtume wa Mungu na ni kiumbe.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko tu,
Yaani Mariamu hakuingiliwa, aliambiwa Mariamu kuwa na mimba akakuwa nayo. Ehe.
aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariam, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine
Ndio. Safi. Ndio. Na Yesu na ni roho. Ndio. Kumbe roho ya Kariuki na Yesu imetoka wapi?
kwa Mwenyezi Mungu.
Twende.
Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake,
Tunaamini kwanza Mwenyezi Mungu na mitume wake.
wala msiseme watatu.
Mpe. Kumbe Mungu anasema msiseme wangapi? Ehe, kwa sababu nini? 573 Qurani ingine hiyo. Yaani katika kafalu ladhina kalu thalatha, umekufuru mzee wangu kusema Mungu ni watatu. Twende.
570 na ngapi?
573.
Inasema kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
Ndio. Yaani wale waliosema ni nini? Safi.
Yeye
Yeye Mwenyezi Mungu. Ndio.
ndiye watatu wao hao, hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ndio. Mpe. Kumbe Mungu si watatu, ni wangapi?
Mmoja.
Na ana anayefanana na yeye. Na hakuzaa na hakuzaliwa Mungu. Yeye anaumba. Ngai ti mũciari nĩ mũũmbi. Rĩu aciara nĩ ndagũkorwo nĩ agwĩtwo guka nĩ agũkũra. Nĩ maheni Kariuki. Weta wauga Ngai ena mwana rĩ, mwana ũcio wake ndagũciara. Aciarwo Ngai ndatuĩka guka.
Aha.
Ehe, Mungu anaweza kuwa guka.
Hawezi.
Ehe, kwa hivyo Yesu sio nani? 20:17 Yohana, tumalize hilo. Twende kwingine.
20
Mwinjilisti ameingia kichaka ama nini? Mwinjilisti njoo. Mwinjilisti njoo. Njoo mwinjilisti.
20:17
Twende.
20:17 Inasema 20:17 Yohana.
Ehe. Ndio. Inasemaje?
Inasema Yesu akawaambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Ndio. Yesu akamwambia, maana ndio. Safi. Kama Kariuki naye, hebu mpe Kariuki. Kumbe baba ya Yesu ndiyo baba.
Yangu.
Aha, mpe.
kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ati ati naye mpe. Kumbe Yesu anaenda kwa nani? Yeah?
Kwa Mungu.
Kumbe Yesu sio nani?
Sio Mungu.
Ah, vizuri sana mzee wangu. Sio wewe, sio wewe. Ni nini nasema?
Na ndio hiyo tunasema
Subiri, ni nini nasema?
ni maandiko.
Sio Kariuki, sawa. Biblia inajua Yesu ni nani,
Biblia inatuambia Yesu ni Emmanuel na
lakini sio nani?
ni Mungu nasi.
Ndiyo, lakini sio nani?
Mungu na sisi ni Mungu.
Sawa, unajua wewe, mimi huwezi ni kunikimbia mzee wangu. Saa hii Yesu yuko wapi?
Yuko mbinguni.
7:55 Matendo.
Tunaenda mbinguni na sikulipishi kwenda mbinguni.
Tunaenda direct mbinguni, tunakupeleka direct,
Twende. Ndiyo, tena ukatae Roho Mtakatifu hapo. Safi.
free ticket.
Ehe.
Inasema
Ndiyo, Kariuki jifunge vizuri mishipi, tunaenda mbinguni. Twende.
akasema, tazama naona mbingu zimefunuka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Ni na a twende 56 55.
Ndio hiyo. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akatazama mbinguni akaona utukufu wa Mungu
Akisha safi. Ndiyo. A na nani? Ati
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
ndiyo. Mkono mpe. Kumbe mbinguni Yesu sio nani?
Sio Mungu.
Kuna Yesu na nani?
Na Mungu.
Sio maoni yako, ni Biblia. Huwezi fanya Yesu Mungu wewe, hata ukatangaza na helikopta. Kwa sababu gani? 27:45 Mathayo. Hiyo ndio sababu Yesu hawezi kuwa Mungu.
Mathayo
Ndiyo, ama kumbukumbu nzuri zaidi 32:36 Deuteronomy.
Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy.
Chap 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 chap.
Deuteronomy ngapi?
Ndiyo, 32:36 39.
32:39
Hapo ndio tunamalizia Kariuki kumtoa kusema Yesu ni Mungu. Yesu hawezi kuwa Mungu akiwa kwa Mariamu. Mariamu alikuwa anaomba tumbo ama Mungu. Twende.
Inasema, fahamu sasa ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Ehe. Fahamuni sasa mimi ila ndiyo ati
Naua mimi, naua mimi, naua mimi.
hebu mpe nani anaua?
Mungu.
Aha, na Yesu alifanya nini?
Yesu alikufa.
Aha, aliuawa na nani? According to that verse, kazi ya kuua ni ya nani?
Ni ya Mungu.
Kumbe Yesu alipouawa aliuawa na nani? Kumbe Yesu sio nani? Huwezi pinga mjamaa wewe andiko, huwezi pinga Biblia. Kariuki, kĩũria kĩngĩ tiga ndige gũgũtindĩka.
Ndio. Uhai, uhai, nani anapeana uhai?
Ehe. Ni Mungu
Na kwa nini Yesu mwenyewe alifufua watu?
alifufua nani?
Kama Muhammad hakufufua mtu yeyote, kwa nini watume wale wengine ni Yesu peke yake aliweza kupeana uhai?
Taratibu tu. Vizuri. Ndio hii majibu yako.
Na uhai unapeanwa na Mungu peke yake.
Majibu, subiri, subiri. Hakuna andiko Yesu alipeana uhai.
Alipeana.
Alipea nani?
Kuna kijana Jairo, yule mtoto
Alifufua Lazaro.
Lazaro.
Lakini sio yeye alifufua, alipofika kwa kaburi aliinua 11:35 Yohana, twende. Wewe wacha tusome tu maandiko hapo. Ehe.
Iko hapa tu,
Ndio tunaangalia Lazaro.
tunampa bure.
Ehe.
11 ngapi?
Uone Yesu aliitisha usaidizi kwa Mungu kwa sababu Yesu hana usaidizi wowote. Twende.
11:38
Anzia mahali yote mahali 35 38 safi.
35.
Ehe, 33 au ngapi? Twende. Ehe.
Inasema basi nianzie 30 na ngapi?
Ndio. 34 nzuri zaidi.
Inasema akasema, mmemweka wapi?
Ndio. Ehe.
Wakamwambia, Bwana, njoo utazame.
Ndio. Ndio.
Yesu akalia machozi.
Ati Yesu?
Yesu akalia machozi.
Ndio.
Basi Wayahudi wakasema, angalia jinsi alivyompenda.
Ndio. Twende.
Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfungua macho yule kipofu hawezi kumfanya na huyu asife?
Safi. Ndio. Ndio.
Basi Yesu hali akiugua,
Wewe sikiliza sasa hapo Kariuki. Yesu hali anaugua.
basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa pango na jiwe limewekwa juu yake.
Ndio. Ya Lazaro huyo, twende. Safi.
Yesu akasema, liondoe jiwe.
Nini? Safi.
Martha dada yake yule aliyefariki
Dada yake ni Tabitha Dorcas. Martha ndio dada ya nani, twende.
akamwambia, Bwana, ananuka sasa,
Ehe. Yaani Lazaro ananuka Yesu, twende.
maana amekuwa maiti siku 4.
Twende.
Inasema Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Ndio. Ndio. Wangu ama wa Mungu?
Wa Mungu.
Twende.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Safi.
Yesu akainua macho yake juu.
Wewe Kariuki, angalia Yesu avuvui, anaangalia macho yake juu, akasemaje Yesu?
Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, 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 nakushukuru.
Ndio. Ati safi, mpe. Kumbe Yesu anaomba nani afufue?
Baba
Kwa sababu yeye hawezi fanya nini?
anaweza.
Na mpe, anaomba kitu anaweza. Rudia.
Inasema basi wakaliondoa lile jiwe.
Safi.
Yesu akainua macho yake juu
Sikiliza Kariuki, Yesu akainua macho yake juu.
akasema, Baba, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Ndio. Sawa, mpe. Kumbe Yesu anaitisha usaidizi wapi?
Juu.
Kwa sababu yeye ana nini? Kwa sababu yeye ana nini? Ana uwezo, rafiki yangu. Ana uwezo Yesu. Yesu ana uwezo wa kufufua mtu yoyote.
Lakini
Yeye anafufuliwa, atafufua nani? Ama uamini Yesu? Wewe nakuuliza hapo ulipo. Wewe siku za mwisho ukifufuliwa, Yesu atafufuliwa, atafufuliwa?
Yesu ndiye atatupea uhai wa
Mimi nakuonesha Yesu akifufuliwa pamoja na Kariuki. Wakorintho wa pili 4:14. Ndio hiyo kashi hiyo nakukopesha uende nayo nyumbani leo Kariuki. Hiyo nakukopesha uende nayo nyumbani hiyo andiko. Wewe Kariuki utafufuliwa na Yesu na Mungu. Twende.
Wakorintho 4:14 4:14 inasema tukijua
Wa pili 4:14. Ndio. Soma hilo andiko. Hey. Tukijua ya kwamba hey.
ya kwamba alimfufua Yesu Kristo.
Hebu mpe Kariuki. Kumbe Yesu alifanya nini?
alikufa
Na akafufuliwa na nani? Maliza andiko, mpe. Kariuki, mimi najua lazima uvute handbrake. Twende.
Inasema tukijua ya kwamba yeye aliyetufufua, yeye aliyemfufua Bwana Yesu atatufufua sisi nasi pamoja na Yesu.
Ehe. Ndio. Yeye aliyemfufua atafufua Kariuki na mpe. Kumbe Kariuki, wewe ukifufuliwa unafufuliwa pamoja na nani?
na Yesu
Hey. Kwa hivyo Yesu atafufua na yeye atafufuliwa. Na hiyo kazi ni ya nani?
ya Mungu.
Sio yake. Sio yake.
Malizia hapo.
No iganira. Kana wena kenge. Kariuki. Mimi najua ulikuwa hujaiona hiyo. Hiyo ni Biblia. Hebu msongezee iangalie, asiseme ni yetu kwanza ndio tufunge mkutano. Hiyo ni Biblia kanisani, sio hiyo.
Ndio hiyo.
Shida tu ni kuweka hapa na kuimba tu nyimbo sana tu. Kuna kitu kingine. Na kuongeza maandiko mahali hakuna. Hiyo ndiyo kazi ya wachungaji, kuongeza maandiko ndani ya Biblia. Na Biblia ikisomwa ilivyosomwa, hakuna mtu ataenda kanisani kwa sababu hakuna andiko inasema mtu aende kanisani.
Kwa hivyo tukimalizia uhai wa mbinguni wa milele na milele,
Ndio. Kuna uzima wa milele.
uzima wa milele na milele.
Ehe. Ndio.
Kwa hivyo nitaenda, ni Yesu
Wewe unaenda huko? Nani anakupeleka? Yesu akupeleki, amekataa.
hajakataa.
7:21 Mathayo. Angalia anavyokataa Yesu. 7:21 Mathayo. Harakisha andiko la mwisho twende.
Mathayo
Angalia Kariuki Yesu akikukataa.
7:21 inasema si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Hata bali wengi kama Kariuki.
Inasema wengi wengi wataniambia siku ile,
Kariuki waigua muthenya ule ni muthenya wa mũico. Ehe.
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Bwana Mungu. Yaani we Yesu, si tulifanya unabii, hebu mpe. Nani wanafanya unabii kwa jina la Yesu? Waislamu wa Kristo.
Wa Kristo,
Aha, mpe. Twende.
na kwa jina lako, na kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo,
Ndio. Mpe. Kati ya Waislamu na Wakristo, Kariuki, nani wanatoa pepo katika jina la Yesu?
wa Kristo
Mpe, twende.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Mpe. Nani wanafanya miujiza mingi katika jina la Yesu?
ni wa Kristo.
The dead will walk in the name of. Mpe. Twende.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Ndipo Yesu atakapokuambia Kariuki live.
sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Nyinyi mpe. Kumbe wanaotoa pepo na jina la Yesu na miujiza na jina la Yesu, Yesu anawakataa siku gani?
Ya mwisho
Kwa hivyo hao Yesu hawafanyi nini?
hawatambui,
Jehanamu wao wote. Kwa sababu Yesu amefanya nini?
amesema.
Anasema hao ni wezi kwa kutoa jina la pepo. Pepo toka, pepo toka. Uongo mtupu. Yesu anasema hao ni wanatenda maovu tu usiku na mchana.
Kwa hivyo hawezi akaombea mtu akapona.
Nani? Yesu au nani?
Au
Pastor aombee nani apone wakati Yesu anasema anatenda maovu? Si Yesu anasema, wewe subiri maiki yako Kariuki. Wanaotoa pepo toka in the name of Jesus. Si ni wachungaji?
Na Yesu anasema hao wanatenda nini?
Maovu.
Kumbe ukisikia mtu anasema come out in the name of Jesus, anafanya nini?
Anatenda maovu.
Ni mwizi tu. Ni mimi ama ni Yesu Kariuki? Kariuki.
Yesu amesema.
Sio mimi. Sasa wewe pinga Yesu ili ukuwe Mkristo mzuri. Umemaliza?
Sasa nani wako hujatumalizia uhai wa milele na milele.
Ndio. Wapi? Nimekwambia Yesu hapakupatii wewe.
Anapatia nani?
29 10 27, 19:27 Mathayo ama 5:31 Matendo.
Mathayo
Harakisha haya ya mwisho tupishe kijana wetu aweze kuendelea na mambo yake.
19 ngapi?
Twende. Ndio.
19:27.
Mathayo.
Mathayo inasema, ndipo Petro akajibu akawaambia,
Ndio. Kariuki, Petro airirwo ni Yesu kuja tukatenda.
tazama.
Subiri, huyo ni Petro Kariuki, alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Akauliza Yesu, wewe kila siku unatuambia tuende tukahubiri, wewe tunahubiri nini? Tutapata nini? Sikiliza sasa.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Ndio. Ehe. Safi. Yesu anaulizwa tutapata nini Yesu? Twende.
Yesu akamwambia, amini nawaambia,
Ndio. Ukisikia amini Kariuki ni kweli kweli. Ehe.
amini nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za Israeli.
Ndio, ndio. Ndipo. Safi. Mkihukumu kabila mpe. Kumbe paradise ya Yesu inaenda kabila 10 na wewe ni Mwisraeli.
Mbili.
Wewe ni Mkikuyu. Wewe ni Mkikuyu. Wewe uendi kwa Yesu.
Tunaenda wapi?
Wewe 14:6 Ufunuo, wewe unaenda huko. Si kwa Yesu. Kwa Yesu kumekrom. Twende.
16 4 Revelation, Ufunuo wa Yohana wa Zebedayo inasema, na huyo watatu
4. Oha. Ufunuo wa Yohana mwana wa Zebedayo. Ehe. 14:6.
14:6 inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele awahubiria hao wakao juu ya nchi na kila taifa
Nikamwona malaika mwenye injili mpya. Ndiyo. Mwenye safi na mpe. Kenya ni taifa Kariuki.
Ni taifa,
Mpe. Twende.
na kabila
Mpe. Kikuyu ni kabila.
ni kabila, kabila
Jaluo, Mkamba, twende.
na lugha na jamaa.
Mpe. Kikuyu ni lugha, sio lugha.
ni lugha.
Twende.
Inasema akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja, saa ya hukumu yake imekuja.
Ndiyo. Mcheni. Saa. Ndiyo. Safi. Safi.
Msujudieni yeye, msujudieni yeye, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Rudia. Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Kumbe wewe taifa la Kikuyu na lugha umsujudie nani?
Mungu mbinguni.
Ndio uingie wapi? Kwa Yesu ni kabila 10 na ngapi?
Pili,
Lakini kama Kariuki anataka kuenda paradise, amsujudie nani?
Mungu
Wewe unasujudu.
maana yake ni
34:8 Kutoka. Biblia inajua nini maana ya kusujudu? Sio mimi, Biblia. Twende pastor mwanangu. Ndio, ndio.
34:8 Kutoka.
Alafu Kariuki tukimalizia hapo uniruhusu tukaswali, kwa sababu sisi tunaswali mara 5 kwa siku. Mara ngapi? Kesho nitakuja, Mungu akinijalia, nikuonesha yote kwa Biblia. Twende. Musa, Musa.
Musa akafanya haraka.
Kariuki tunaangalia nini maana ya kusujudu. Sawa, twende.
Musa akafanya haraka.
Akafanya karaka Musa, angalia hapa Kariuki. Musa akafanya karaka hivi, ehe.
Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi,
Ndio. Ndio. Wewe Kariuki niangalia hapa, kichwa ni hii, nchi ni hii. Twende.
akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Safi. Mpe. Kumbe kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
nini?
Wewe unafanya hivyo.
Hapana.
Kwa hivyo wewe ni mpinga.
Pigalani sasa.
Wewe unapinga Kristo kwa sababu anakuahidia wewe Mkikuyu ukitaka kwenda paradise usujudie nani?
Mungu.
Wewe unasujudu ili uende paradise.
Hapana.
Kwa hivyo wewe unaenda wapi?
Mimi naobanga.
Lakini wewe unaenda wapi? Kwa mujibu wa Yesu. Wewe hutaki kusema motoni, mimi najua huwezi sema, lakini lazima upeleke kichwa chini kama unataka paradiso. Yaani hiyo ni lazima kwa mujibu wa Bwana Yesu. Mpe maiki tumalize. Ni hivyo Kariuki, umenielewa?
Nimekuelewa.
Asante, karibu kesho kwa mkutano. Nimeshukuru kwa kunisikiliza na wasikilizaji wote, na mjifunze wa Kristo. Kila mtu akikufa anazikwa peke yake. Kesho utakuja uniambie Kariuki, Mbona ukikufa unazikwa na sanduku na Biblia inasema ufungwe kitambaa? Huu ni ule mwinjilisti
Wacha nimalizie kidogo kwa upande wa
kidogo nini sasa tena?
Time imeisha.
Kariuki ambapo
Aha, ngoja kidogo, ngoja kidogo, wachana na Kariuki. Wewe nakujibu tu kwa maneno. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na nini?
na uzima
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani?
ya Yesu.
Sawa, alipomaanisha hivyo alimaanisha nini? Ni njia alale tumkanyage, ama alimaanisha tukimfuata tunafika kwa Mungu?
Tufuate neno tufike kwa Mungu.
Wewe unamfuata Yesu.
Ndio.
4:16 Luka. Harakisha mwanangu, soma kichwa, mpe kwanza.
Acha turudi pale
Tunaangalia kama unafuata Yesu, acha ujanja. Akaenda
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
hapo na siku aka kama, hebu mpe huyu. Yesu ameingia wapi?
sinagogi.
Ambayo ni nini?
Acha turudi pale
Nauliza, sinagogi ni nini? Mchungaji, ni nini? Waliotafsiri Biblia waliongozwa na roho nani?
na Roho wa Mungu.
Wanaweza kosea?
Hapana.
Wacha ituambie nini maana ya sinagogi Biblia. Soma mwenyewe, Kibaki alimaliza kazi. Msongezee. Tusomee haraka haraka.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Ati kanisa.
Msikiti wa Wayahudi.
Ala, kumbe Yesu alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi, msikiti.
Ambaye ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kati ya mimi na wewe nani anaenda msikitini?
Mimi naenda kanisa.
Lakini Yesu wapi?
Msikiti.
Kwa hivyo wewe ili uwe mfuasi wa Yesu, subiri, ili uwe mfuasi wa Yesu lazima uende wapi?
Kwa msikiti.
Tangu saa ngapi?
Kwa hivyo wewe ukaingia
Subiri, watu wakikuona ukienda msikitini watasema ushakuwa nani?
Muislamu,
Kumbe Yesu anataka wewe uwe nani?
niwe Mkristo.
Wapi? Rudia tena. Wewe acha ujanja. Wewe huna lolote mwanangu. Mpe maiki, chukua maiki Omari. Chukua maiki. Kesho nani mwanangu, uje mapema.
Kesho inshallah.
Tumefunga tu. Hiyo ni sheria zetu, lazima tukaabudu Mungu. Kwa sababu sisi tunaambiwa kulu nafsi dhaikatul maut. Yaani sisi wote tunakufa. Sasa wacha tuka